Na kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 12 na ya mwisho ya simulizi yetu nzuri iitwayo Yalaaniwe Mapenzi. Nichukue nafasi hii kabla ya yote kushukuru msikilizaji wangu kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tukiwa tunamalizia simulizi yetu hii tamu kweli kweli, Yalaaniwe Mapenzi. Baada ya kusikiliza hiki msikilizaji, kwenye comment hapo chini tuambie wewe kama wewe mapenzi yaliyo kufanya kitu gani ambacho huwezi kuja ukisahau na unayalaani mapenzi. Tusimulie tukio moja tu ambalo lilikutokea katika maisha yako mpaka wewe kama wewe unaamua kuyalaani mapenzi. Hakikisha unasoma comment, pengine unaweza kukuta comment yangu pia hapo nikiwa nimetoa tukio moja ambalo hakika ninayalaani mapenzi msikilizaji. Nisikusimulie katika simulizi, nitaandika kwenye comment ili wewe na mimi tukutane kwenye comment section ya YouTube channel ya Simulizi Mix kwenye sehemu hii hapa ya mwisho ya 12 ya simulizi ya Yalaaniwe Mapenzi. Tutakuwa na story nyingi kibao kutoka wadau wetu na kutoka kwako wewe, tukipeana uzoefu juu ya mapenzi na kwa nini tunaendelea kuyalaani mapenzi siku zote. Tulikuwa tumeishia pale alipokuwa amelipia na kupokea chenji yake, kisha kama amemshika mwanae mkono na kuanza safari ya kutoka katika jengo lile. Hapa tunamwongelea Soren na mwanae Nuhu. Mr. X alikuwa ameandaa bastola yake kwa kuweka kifaa cha kuzuia sauti. Aliona kwa nyuma akiwa anaelekea kuvuka barabara. Haina haja ya bastola, wacha nifanye kama ajali. Aliongeza spidi ya gari lake na kuwasubiria wafike robo ya barabara kisha apite nao. Walipofika robo ya barabara kaongeza spidi na gari lake na kutimiza lengo lake la kuwagonga, huku akifanya kila mmoja arukie upande wake. Alicheka tu na kuondoka zake huku akiacha ukunga wa wananchi na maiti mbili zikiwa ziko chini. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Yalaaniwe Mapenzi ndio simulizi yetu. Bibi Rashid Ramadhani, huyu ni Sarma. Tunampa shukrani zake za dhati kabisa kutuandikia simulizi nzuri kweli kweli. Na baada ya simulizi kuna story moja hivi ambayo ameandika tayari ipo hapa na tutakuja nayo kutoka Bi Rashid Sarma Ramadhan. Sikumbuki jina. Tucheki kupitia WhatsApp 0677062012. Uliza simulizi inayofuata baada ya simulizi ya Yalaaniwe Mapenzi kutoka Bi Sarma Rashid Ramadhani ni ipi? Basi nitakujuza katika WhatsApp huko, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, kisha umesubscribe, tutaendelea kujuza nini ambacho kinakuja. Na ni kwamba alikuwa ameandika simulizi ya action. Tumezoea siku zote bibia ni kuandika simulizi za vichekesho na mapenzi, lakini safari nakwambia ameandika simulizi ya mapigano na upelelezi na ujasusi. Asijui tuandikia vitu gani humo ndani. Kama watu hawapigani kwa kuchambana humo ndani sijui. Lakini amekwambia kwamba ni simulizi ya mapigano, ujasusi na upelelezi. Ni simulizi moja nakwambia ni kali kwa kuandika na limpasua kichwa kweli kweli. Lakini anasema ameandika. Kwa hiyo tukutane huku kuweza kujua ameandika kitu gani. Ndani ya Mix hapo unaweza kuipata sasa hivi ukiingia kama unasikiza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Utajua ni simulizi gani kutoka kwa Sarma Rashid Ramadhani. Tuendelee msikilizaji kumaliza simulizi yetu ikiwa ni sehemu ya 12 na ya mwisho ndani ya simulizi ya Yalaaniwe Mapenzi. Iko hivi. Soren na mwanae walitoka nje ya jengo baada ya kusikia kelele za kutosha nje. Alikutana na maiti za mtoto wa kiume aliyekuwa amevaa sawa na Nuhu wake. Alimficha mwanae uso na simu yake iliita hapo hapo. Shemu uko wapi? Aliuliza Ramso. Nilikuwa nimetoka kidogo na Nuhu, alikuwa amelia ice cream. Amari kasema kwamba nikuchukue nikupeleke nyumbani kwa babako pamoja na mtoto. Sasa hebu nipe maelekezo vizuri ili nikufuate. Soren kama amekata simu yake na kubaki akiwa anatizama huko akiwa anasikiliza watu. Yaani kamgonga kabisa makusudi wala sio bahati mbaya, na ameondoka akiwa anacheka. Nimemuona hivi kwa macho yangu, maana alisimama kwa pale na gari lake wakati yule mwanamke aliyekuwa akivuka na mwanae alikuwa amekaribia kufika katikati ya barabara, ndo akawa amewasha gari makusudi kabisa na kuelekezea, maana njia ilikuwa ni pana, angeweza kupita popote pale. Hajalewa? Akauliza mmoja kati ya mashuhuda wa tukio lile. Kalewa wapi? Na kuambia kafanya makusudi kabisa. Tena sasa hivi ndo nimepata akili. Nadhani kwamba alikuwa ana bastola mkononi mwake. Ni kama nimeona bastola na alikuwa akiwasubiria watoke tu ili awaue. Yaani dada wa watu aisee na mwanae maskini. Alafu wamevaa nguo za kufanana hivi hivi, yani kama huyu huyu na mwanae jamani. So nataka mtazame yule mwongeaji na alijua kwamba ni Caroline ndiye ambaye alikuwa ametuma watu kumuua, lakini ameokolewa na mwanamke huyu ambaye alikuwa amevaa sare na yeye pamoja na mwanae. Caroline, sasa nitakufurahisha zaidi. Alimshika mwanae mkono na kuondoka pale wakiwa wanaelekea ndani ya gari. Nimemaliza bosi. Sawa, subiri nitoke hapa hospitali nitakutumia milioni 50. Na kuaminia bosi na kupinda pinda hata kidogo. Alijibu Mr. X ambaye alikuwa akilimwagia gari lake petroli kwa ajili ya kuweza kulichoma na kufuta ushahidi, kwani alikuwa na uhakika wa kuingiza pesa ambayo ingemfanya kununua gari jingine jipya na maisha yakawa mazuri tu, bila kujua ya kuwa ameatimba. Hivi simu yangu nimeacha hapa? Akauliza Amari. Ndio iko hapa. Caroline alikuwa ameinua simu ya Amari na kumpatia. Mbona unaondoka tena? Akauliza Caroline. Yaani sitaki kumkuta Soren pale nyumbani, nitamuua.
Kweli Caroline aise, huwezi kuamini. Hapa nampigia huyo mwenda wazimu mwenzake naye aende akamtoe nyumbani kwangu. Lakini haina haja, alijibu Caroline. Haina haja, aliuliza Amar akiwa anashangaa kauli hiyo. Yaani inamaanisha kwamba ni ugomvi tu wa wanawake, wala hata haina haja ya wewe kuanza kumtoa Soren pale, kwani najua huwezi kuishi bila ya Nuhu baada ya kuweza kumpoteza Nuru. Sitaki mimi ndo niwe ni chanzo cha wewe kukaa mbali na mwanao tena huyu ambaye aliyebakia. Hapana, simtaki Soren kwangu na hakuna wa kuweza kubadilisha. Siwezi kukuona ukiwa umeumia kiasi hiki alafu eti niendelee tu kuishi na huyo mpuuzi nyumbani kwangu. Maana hata kesi umegoma kumfungulia polisi bado nataka tuishi naye tena. Caroline alitabasamu tu. Ndio, ataishi karibu na Nuru. Nuru? Akauliza Amari, kwani kaburi la mwanae Nuru lipo ndani ya nyumba yake? Ndio hivi, ni Nuru au Nuhu? Maana majina yao mimi waga yananichanganya kweli yani. Amari alikuwa ameshaelewa kabisa kauli ya Caroline, alikuwa ameshindwa hata kumeza mate yake vizuri. Alitoka nje na kumpigia simu Soren moja kwa moja. Simu iliita na haikupokelewa kama impigia Ramso. Umempata huyu? Nimempata. Akaniambia kwamba yuko na Nuhu wamenunua ice cream, nikawa nimemuuliza wapi nije, kanikatia simu. Habari zilizofikia hivi punde, mwanamke mmoja aliyekuwa amekadiria kuwa na umri wa miaka kati ya 30 na 35 akiwa na mwanae mwenye umri kati ya miaka 4 hadi 5 amegongwa na gari na kupoteza maisha yake na mtoto wake katika eneo la Ice Cream Point Zone lililopo katikati ya jiji. Mashuhuda waliokuwa wameshuhudia tukio hili wana haya ya kusema. Nilimuona muuaji na nina uwezo kabisa wa kuweza kusaidia jeshi la polisi kwa sababu aliwaua kwa makusudi kabisa, wala hata haikuwa bahati mbaya. Tena alikuwa anataka kuua kwa silaha. Mwili wa mwanamke yule ulikuwa umeonyeshwa kwa mbali na Amar alikuwa ameweza kuzitambua nguo za mkewe Soren pamoja na mwanae Nuhu. No, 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 no. Alipiga simu ya Soren na hapo Soren alipokea. Hello? Soren. Ndio mimi bana, sio mimi ambaye nimekufa. Tuko salama. Mko wapi? Nyuma yako. Alijibu Soren na Amar aligeuka akatizama kama atamuona mkewe na mwanae. Aliwaona na kujikuta akiwa anaishiwa hata nguvu za kutembea. Aliinama huku akiwa na hema tu kwa nguvu na kushusha presha yake. Soren akabaki anamtizama tu, ila Nuhu alimkimbilia babake na kusimama mbele yake, kisha akawa ameanza kumchekea tu akiwa amechafuka ice cream mdomoni. Usile vitu vya baridi sana babangu. Aliuliza Amari kwa anamfuta kupitia mikono yake. Na mama amekula. Alijibu Nuhu akiwa anamnyoshea kidole Soren. Soren alitabasamu tu kisha akawa amejibu, nimekula moja tu. Upande mwingine wa simulizi. We barabara uioni au? Aliuliza Samra aliyekuwa amekosokoswa na Ramso kimakusudi tu. Kwani na wewe njia ya watembea kwa miguu huioni hadi uanze kutembea huko kwenye usafiri? Aliuliza Ramso. Samra alifyonza tena kuendelea zake safari. Ramso alitabasamu kisha naye kama amemfuata nyuma nyuma huko akiwa anaendesha pikipiki. Hebu nitolee kelele zako na mapikipiki yako huko nyuma yangu mimi. Na wewe toa sasa uzuri wako barabarani bwana, unanichanganya tu hapa. Nini? Akauliza Samra akiwa anamshangaa. Wewe ni mzuri eti. We kaka, umechanganyikiwa eh? Akauliza Samra na kushika kiuno akiwa anamshangaa. Samra, umekula mchana? Kama hujala basi twende basi hotelini pale tukale. Sitakupeleka hali ya juu lakini pia sitakupeleka kwa mama Mtilie. Wewe si rafiki yake Amari? Sasa ngoja nimpigie simu. Hawezi kupokea huyo, yuko busy na mkeo ujue. Alijibu Ramso na Samra alikuwa amerejesha simu yake tu kwenye pochi kisha akaendelea na safari zake. Samra aliita Ramso na kupaki pikipiki yake kisha akawa ameanza kumfuata kwa miguu. Niko serious kweli, naomba tupate lunch kwa pamoja. Sina muda. Basi tupate hata juisi. Nimesema sina muda, alijibu kwa kusisitiza Samra. Vipi kuhusu maji? Nini? Si ndio kwa sababu tu huna muda maji waweza kunywa huku unatembea tu, nikakuletea maji gani? Akauliza Ramso kwa akiwa anatabasamu. Hebu toka hapa kafuate pikipiki yako huko. Ngoja uibiwe. Hiyo naweza kupambana tu nikapata nyingine, lakini kama nikikuacha uende kwa mwanaume mwingine itakuwa nimepoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Samra alifyonza tu na kuondoka. Samra alizidi kuita Ramso na alijitegesha kwani alijua kabisa Samra lazima atamgeukia tu. Samra aligeuka na hapo lipsi zake ziligongana na Ramso aliyekuwa ameinama kimo chake na kutegemea hilo. Samra alirudi nyuma akiwa anashika mdomo wake. Bye, nitakupigia simu jioni ili tukapate chakula cha usiku mke wangu. Ramso aliondoka na kurudia pikipiki yake. Huyu mshenzi wa tabia mjinga. We mbwa! Alipiga kelele huku akiwa anapiga piga tu ngumi yake chini. Ndiyo msikilizaji. Ramso alimwaga tu kwa kumkonyeza na busu ya mbalimbali. Upande mwingine wa simulizi, Caroline aliweka chini glasi ya juice aliyokuwa amekunywa nusu tu. Alikuwa akijiandaa namna ya kuweza kulia katika msiba wa Soren na Nuhu. Uwe, yani itanichosha hiyo, sijui nitafanyaje jamani.
Yaani naumwa, nitaumwa zaidi mimi. Alijiuliza na kushtuka kumuona Soren akiwa na paka mbele yake. Nini? Umeona mzimu? Ah, nilikuwa natakiwa kufa. Oh, nimesahau. Ilitakiwa nije hapa kama marehemu. Usijali, siku nyingine nitahakikisha kwamba nakuwa na kumbukumbu vizuri. Oh, we kwa hiyo umekunywa hii juisi ukafikisha hapa? Soren alikuwa amechukua ile glasi ya juisi na kumwaga chini kidogo, kisha akamweka paka chini akailamba ile juisi, na baada ya sekunde chache tu alikuwa amedondoka chini na kufariki. Ume. Karuni alimtizama Soren alikuwa amemwambia kwamba anachokifikiria ni sahihi kabisa, ni sumu hiyo. Karuni ghafla alikuwa ameanza kuhisi tumbo lake lilikuwa linamsokota. Alijiwekea vidole vyake mdomoni akitaka kutapika. Ngoja, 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 ngoja. Je, nikutafutie dustbin eh. Lakini sidhani kama itakusaidia kwa sababu huwezi kuitapika. Soren, we muuaji Amari! Muite mwanaume wako. Unadhani kwamba yuko hapa karibu, endelea tu kupiga kelele. Soren, tafadhali, nipe dawa, nipe dawa na kuomba. Soren alitoa vichupa vitatu vya dawa kisha akawa ametoa na sindano. Ulikuwa unataka kuniua mimi na mwanangu, si ndio? Umemuua Nuru, hujatosheka, unataka utumalize na sisi tuliobakia. Swa alianza kuita Caroline huko akiwa anashika tumbo lake lililokuwa likiunguruma kwa nguvu zaidi na akianza kutokwa na jasho. Soren alimchoma sindano nyuma ya mgongo wake. Ukiniua mimi, jua na utakuwa umekufa, kwa sababu kila baada ya muda fulani utakuwa unahitaji antinodi kuweza kuiondoa hiyo sumu mwilini. Soren alichomoa bomba la sindano na kumuonyesha vichupa vidogo viwili vilivyobakia mkononi mwake. Niue mimi ufe na wewe. Soren alikuwa amebeba ile glasi ya juisi kisha akamembeba na yule paka aliyefariki kisha akaondoka zake. Caroline alikuwa anahisi giza na mwisho alijikuta akiwa anafumba macho yake. Imeendaje? Akauliza Amali akiwa yuko nje na mwanae pamoja na nesi mmoja. Ameogopa, hajajua kwamba zilikuwa ni dawa za tumbo tu zile tulizokuwa tumemchanganyia kwenye juisi. Na hii akili ya kumchoma paka sindano ya usingizi kabla sijaingia ndani imesaidia sana, maana amekunywa tu ile juisi na sekunde za kamerala. Ah, asante sana nesi. Umetusaidia pakubwa sana. Usijali Soren, nimerudisha tu fadhila zilizonitendaga mama yako. Soren alimshukuru na yeye yule nesi. Atamka baada ya nusu saa hivi, naomba niwaache nikatizame wagonjwa wengine. Nesi alikuwa ameondoka na kuacha pale. Soren, utaenda kwa baba sawa? Sawa, alijibu Soren. Upande mwingine wa simulizi, Auntie Sue aliita Oscar kwa nguvu sana. Abei, Auntie Sue kama amefika na kumtizama. Prince Oscar alimpokea na kibao. Kumbe ulikuwa na mawasiliano ya kisirisiri na kijakazi aliyekuwa ametoroka hapa, si ndio? Nani? Akauliza Auntie Sue. Yule aliyeiba na kutoroka na fedha zangu. Aliyeiba? Auntie Sue alizidi kushangaa. Prince Oscar, tunashukuru sana kwa kutuitia, ila mpaka hapo palipobakia tutazungumza naye sisi. Auntie Sue ndio jina lako, si ndio? Akauliza inspector wa polisi. Ndio. Kaa hapo tafadhali, tuna maswali machache ya kuuliza kuhusu Angel Bernard. Angel Bernard? Akauliza Auntie Sue. Ndio, kwa maelezo ya bosi wako amesema kwamba wewe ndiye ambaye umeshughulika na masuala ya wafanyakazi wote wa ndani, ni kweli? Ndio. Angel Bernard haujaweza kumuona kwa muda gani? Samahani afande. Yaani kama sielewi Angel Bernard ni nani? Picha yake? Aliomba picha ya Angel kwa polisi mwenzake na kumuonesha Auntie Sue. Ah, huyu sijamuona hapa takriban miaka 5 hivi sasa au 6 hivi. Aliachaje kazi? Hakuaga mtu wala sikusikia Prince Oscar akiwa anasema ya kwamba Angelo amemuibia, ndo kwanza nasikia leo kutoka kwake. Kwa hiyo unamaanisha mimi ni mwongo, si ndio? Akauliza Prince Oscar. Kwani mimi ndo mwongo? Kama hamniamini mnaweza kuuliza wafanyakazi wengine hapa kama wana taarifa za kuwa Angel alikuwa ameiba. Mko jumla wafanyakazi wangapi hapa? Kwa sasa hivi tuko 9, alijibu Auntie Sue. Nani waga anatafuta wafanyakazi? Huwaga ni right man wa Prince Oscar au Prince Oscar mwenyewe. Miwaga na letewa tu taarifa zake na kuambia kwamba nimpokee. Huyo right man yuko wapi? Akauliza askari wa polisi. Hapo sasa aulizwe Prince Oscar, maana mara nyingi waga wanakuwa pamoja, lakini takriban kama miezi hivi imekata sijamuona. Prince Oscar alibaki akiwa anamtizama tu kwa hasira Auntie Sue aliyekuwa ameamua kwa siku hiyo sali waro na liwe. Tumefuatilia namba yake na imeonekanika kwamba siku ya kuoa kwa mtoto wa Swareni. Ah, mtoto wa Swareni? Swareni huyo ambaye Prince Oscar anamtaka kimapenzi. Akauliza Auntie Sue na maaskari wakamgeuzia macho Prince Oscar. Ilikuwa ni zamani hizo na sio sasa hivi. Moja kati ya simu ambayo Angel alikuwa amepiga ilikuwa ni ndani ya nyumba hii, hivyo tumekuja kuichunguza. Hamisi kuwa na taarifa zake, mnaweza tu kutazama simu yangu. Ndio, chukueni simu yake na hapo tutajua ukweli. Akameongea Prince Oscar.
Simu ni ya mezani, alijibu afande. Kama ni ya mezani kuna moja inakaaga hapa na nyingine inakaaga chumbani kwa Prince Oscar, kwa nini msikague zote? Aliuliza Auntie Sue ambaye alikuwa amejipanga na alishajua kwamba litatokea. Prince Oscar alikumbuka kuna siku alikuwa ametafuta simu yake ya mezani na hakuweza kuiona. Hakujali, akawa ametumia simu yake binafsi kumpigia Auntie Sue na kumwambia kwamba mletee maji. Auntie Sue anisingizia mimi sijamuua Nuru, sijamuua wala hata sihusiki kabisa na hilo swala. Askari, kwani nimemwambia kwamba yeye ameua? Sasa mbona anasema kwamba hajaua? Prince Oscar, nadhani tunapaswa kwenda kituoni kwa ajili ya maelezo yanayokuwa yanajitosheleza. Askari wa polisi aliinuka na kumtaka naye pia ainuke waongozane kituoni. Auntie Sue, nadhani na wewe pia tunakuhitaji. Alipo tayari kushirikiana na ninyi. Auntie Sue alitangulia huko akiwa anamkata jicho Prince Oscar. Upande mwingine wa simulizi, laza kichwa pa taratibu. Ehe, sasa ngoja nikakuangalizie mazingira ya kupata chakula mgonjwa wangu. Asante sana kwa kuhangaisha. Usijali Caroline, ni wajibu wangu mimi. Jamani, tumerudi. Ilisikika sauti ya Soren mlangoni. Soren aliita ama alikuwa anashangaa kwani tayari alikuwa ameshazungumza naye asirudi tena mahali pale. Umefanya nini hapa? Nilikwambia kwamba usirudi tena hapa, hukunisikia au? Aliuliza Amari kwa jazba akiwa anamfuata Soren. Kumbuka nina mwanao, unataka niende wapi? Sina nyumba mimi ya kumweka mwanao. Ukitaka tutafutie nyumba labda. Soren alimpita Amari. Alafu kuna habari moto moto, kwa ngoja basi niwahadisie na kuwaonesha. Aliwasha TV na kuingia zake ndani. Kwenye sura ya TV ilionekanika sura ya Mr. X alikuwa anatafutwa na jeshi la polisi kwa kosa la kumuua mama na mtoto wake kwa makusudi kabisa. Simu ya Caroline iliita na alishtuka sana. Alitazama namba, ilikuwa ni ya Mr. X. Alimute na kumtizama Amar aliyekuwa amebaki kana mkodolea macho tu pale pale kwenye television. Sema kimeumana. Soreni aliita Amari akiwa anamfuata ndani. Caroline alijikongoja na kutoka nje akienda kupokea simu ya Mr. X. Halo, alipokea simu Caroline. Upande wa Amari akamuuliza Soren, unafanya nini hapa? Nilikwambiaje kule hospitali? Akauliza Amari akiwa anamkamata mkono wake kwa nguvu. Upande mwingine akawa anaongea Caroline, unapiga piga simu mara kumi kumi kwa sababu gani? Nishakwambia kama ukipiga mara moja ukiona sijapokea usipige tena simu. Alizungumza Caroline. Amari, sahau kabisa kuhusu mimi kukuacha wewe na huyo mwanamke huko ndani. Yaani ingelikuwa kai hapa ndani wala hata nisingepinga, siwezi kabisa kukuacha wewe na mwanamke ndani hata kama nakuamini kiasi gani. Alijibu Soren. Madamu, mambo yamekuwa ni mabaya huku. Yaani kila mahali natafutwa na sina hela, nitumie hela pesa yangu tafadhali. Pesa yako? Pesa gani? Na kwa kazi gani ulikuwa umefanya inayostahili malipo? Akauliza Caroline. Hivi Soren, unajisikia vipi kunaongea? Yule aliyekufa pale leo ilikuwa ni wewe na Nu, alafu bado tunakuona ngania ukaa hapa? Aliuliza Amari. Kwa hiyo mimi ndo nikuache wewe na muuaji. Huu mchezo umeuanzisha wewe. Kama umekushinda sema tu mapema, lakini swala la kusema kwamba mimi nikuache wewe na Caroline tena alishakuaga mpenzi wako, siwezi kabisa Amari. Amari alishika kichwa chake akiwa anazivutavuta nywele zake. Andaa nguo zako, nampigia baba sasa hivi anakuja kuchukua. Kama tutaenda wote sawa. Ila kama unatarajia mimi kwenda mwenyewe usijisumbue. Nimeshampoteza Nuru, siwezi kabisa kukupoteza tena na wewe. Alijibu swali na kuketi kitandani huku akiwa anafuta machozi yake na kumpakata mwanae Nuru. Hiyo ilikuwa ni ajali kazini. Kama kazi zingine, ina maana kwamba unataka kusema kwamba huwezi kunilipa kwa chochote kile kwa kuwa tu sijafanikisha kazi yako? Ngapi ambazo nimekufanyia na sijafeli? Akauliza Mr. X. Tulikubaliana kwamba nikulipe baada ya kufanya kazi. Sasa huna kazi uliyokuwa umeifanya, unataka nikulipeje? Akauliza Caroline. Kwa hiyo unadhani kwamba itaniangukia mwenyewe, si ndio? Unadhani kwamba nitakubali madam nakwambia kwamba nikikamatwa na polisi nitakutaja? Utawaambia kwamba naitwa nani? Madam we? Au utawaambia kwamba hii namba ambayo nilikwambia kwamba uisajili kwa jina lako, si ndio? Au hii sauti ya Magic Voice, si ndio? Vipi? Ulishawahi kuniona? Hapana. Kwa hiyo huna cha kunitisha Mr. X. Ni bora hata utulize tu hiyo akili yako na ujue huna msaada kutoka kwingine isipokuwa tu kwangu. Sasa nakwambia hivi, tena usinitafute hadi nitakapo nimekutafuta kwa sasa hivi na kutumia pesa kidogo ujifiche. Caroline alikuwa amekata simu na huku naye Amari alikuwa ametoka chumbani kwa Soren, maana alishaona haitasaidia kubishana naye hata kidogo. Arudi zake na alikuwa ameshangaa kumuona Caroline. Karo aliita kwa kushtuka sana kwani alikuwa anahisi huenda alikuwa akiwasikiliza. Amari, nilitoka nje kupata upepo kidogo. Aliingia ndani, Caroline akawa anajichekesha. Jamani usitoke toke nje, si unajua kwamba uko sawa. Vipi Soren, amekwambia chochote kile? Chochote, chochote kama? Akauliza Amari. Amna, nilikuwa nakuuliza tu.
Alijibu Caroline ili kuhakikisha kama Amari alikuwa hajaambiwa chochote kile na Swareni kuhusu yeye kutaka kuwaua. Ameniambia tu kwamba hawezi kuondoka hapa. Nikitaka aondoke na mimi niondoke. Mwanamke mjinga sana wewe, alizungumza Amari. Ama leo nitahitaji mtu usiku kwa ajili ya kunitizama, naweza kulala chumbani kwako? Kwangu? Akauliza Amari. Ni sawa tu, haina shida. Hata hivyo unahitaji mtu wa kukutizama. Nitamtizama wala hata usipate shida, alijibu Swareni. Vipi, unataka kwenda kulala sasa hivi? Swareni, kaa mbali na huyu mwanamke, wewe ndo sababu ya haya yote ujue. Hapana, sababu ni yeye mwenyewe, alijibu Swareni. Caroline, utabaki kutazama nani? Mimi au Amari? Na ni vyema kabisa ufikirie kwa umakini jibu lako. Caroline alitulia na kujibu. Amari, nadhani kwamba Swareni ndio bora zaidi kwa sababu ni mwanamke mwenzangu, anaweza kunisaidia mambo mengine. Swareni? Hivi unajisikia kweli huyu Swareni si ndio ambaye amekusababisha wewe? Amari aliuliza akiwa anamchora tu Caroline. Usijali Amari, mimi niko sawa tu na Swareni. Tumeshamaliza tofauti zetu. Fine, kama ndio umeamua hivyo sawa. Alijibu Amari akiwa anajifanya kwamba ameudhiwa na jibu la Caroline. Alisogea mbele alipokuwa Swareni na kumkonyeza kwa kazi nzuri aliyokuwa ameifanya. Upande mwingine wa simulizi. Nimeshajibu, sijui alimtolea wapi. Yeye ndo aga nampa kazi ya kunitafutia wafanyakazi, kwa hiyo sijui, alijibu Prince Oscar. Sawa, naye mwenyewe yuko wapi? Mungu. Hivi swali moja linapaswa kujibiwa mara ngapi labda? Ili mjue jibu ni sijui. Nimesema kwamba sijui, sijui, sijui afande, sijui. Sawa, twende taratibu. Ulisema kwamba Angel alikuwa ameiba ndo akaondoka kwako? Ndio. Kwa nini ukuripoti polisi? Nilipoti ya kwamba nimeibiwa na mfanyakazi wangu wa ndani? Ndio. Haya, hakuiba vya maana ndio maana sikuripoti, akajibu Prince Oscar. Sasa kama havikuwa vya maana, kwa nini leo hii umesema kwamba alikuibia? Aliulizwa tena Prince Oscar. Ili msije mkasema kwamba kaleta ndani kwangu mwenyewe nimeibiwa. Kwa haraka haraka unaweza ukavitaja vitu vilivyokuwa amekuibia? Akauliza askari polisi. Aliiba saa yangu, nilikuwa nimeachana na babangu. Aliiba na pesa taslimu. Kama kiasi gani? Akauliza askari ambaye alikuwa akiandika. Oscar alimtazama kabla hajajibu. Kama 700,000 hivi. Endelea. Niendelee nini? Akauliza Prince Oscar. Ndio hivyo tu alivyokuwa ameiba? Akauliza polisi. Ah, mimi sijui bwana. Itakuwa aliiba na makorokoro mengine lakini sikumbuki vya maana, ndio hivyo tu ambavyo nilivyokuwa nimevitaja. Okay, tunaomba simu yako. Simu yangu? Simu yangu kazi gani? Akauliza Prince Oscar kisha kama mtizama askari huko akiwa anaweka mkono kwenye koti lake. Afande, aliita askari mmoja alikuwa ameingia ndani. Chukua simu hapo. Ah, mimi sitaki bwana simu yangu. Alikunjwa vidole vyake na askari ambaye alikuwa akimhoji akawa ametoa simu. Tunaenda kuifanyia uchunguzi kisha tukijiridhisha kwamba hahusiki na kifo cha Nuru, tutakurudishia. Nimesema sihusiki na chochote kile, mbona mjanielewa? Nipe simu yangu bana. Kuingilia mambo yangu mingi ya binafsi ni makosa kisheria ujue. Nileteni mwanasheria hapa, namhitaji mwanasheria mimi. Usijali, atakuja tu. Ila kuchukua simu yako kwa ajili ya kuifanyia uchunguzi sio makosa kisheria. Alijibiwa na askari wa mwisho kutoka ndani kisha akawa amemfungia mlango kwa nje. Shit, aligonga meza kwa hasira kwani alikuwa ameshasema na itimani wake tu na alikuwa amemtumia kiasi cha fedha ili azidi kujificha, lakini hakuficha chochote, sio message aliyokuwa ametuma pesa wala korozi zake. Upande mwingine wa simulizi. Hapana kitu cha mwisho ninachokumbuka hapa, alikuwa amesema kwamba ana mimba Prince Oscar na Oscar alikuwa amemwambia kwamba itoe kwani yeye anampenda Swari na hawezi kuwa na mtoto na mwanamke mwingine. Alizungumza askari wa kike. Hivyo nilimpatia fedha kidogo kutoka kwenye mshahara wangu na alipokuwa ameondoka sikumtiaga machoni tena wala hata kusikia habari zake hadi leo. Hayo yalikuwa ni majibu ya Auntie Sue. Alikuwa na mahusiano na Oscar? Hapana, Oscar yeye huwatumia wanawake kwa namna alivyokuwa anataka yeye bila hata kuweka mahusiano nao. Kuna yote yule ambaye alishawahi kukutwa na ile? Akauliza askari. Ndio. Unafahamu vizuri mara alipo, labda ili atusaidie kuwa shahidi wa kesi? Nafahamu alipo lakini hawezi kuzungumza tena. Kivipi? Alijinyonga ndani ya nyumba ya Oscar baada ya mumewe na mwanae kuuawa. Askari akabaki akiwa anamtizama Auntie Sue. Unachokiongea unaweza kukitolea ushahidi? Ndio, mwili wake ulipoenda kuzikwa na right man wa Prince Oscar napafahamu. Alikuwa ni nani? Binti yangu, alijibu Auntie Sue kwa akiwa anabubujikwa na machozi. Bana Inauma kweli kweli. Acha mapenzi yalaaniwe unaambiwa. Askari wa polisi alikuwa amemtizama Auntie Sue na kumuuliza ilikuwaje. Auntie Sue alikuwa ameanza kumpatia historia namna jinsi alivyokuwa ameweza kumuunganisha binti yake kazi hadi pale mauti ilipokuwa imemkuta yeye pamoja na familia yake. Kama ameweza kumfanyia hivi binti yangu na Angel na wake kabisa, hata huko ofisini kwake pia wapo anaowafanyia hivyo ila wanaogopa kusema, alijibu Auntie Sue. Auntie Sue, kwa kuwa umeamua kuwa mkweli, kwa nini usiseme ukweli juu ya Angel ili kulisaidia jeshi la polisi. Nataka kukuuliza swali moja tu, moja tena. Sawa, alijibu Auntie Sue. Ulikuwa na mawasiliano na Angel? Auntie Sue ilibidi sasa azungumze ukweli wote. Caroline, na ni nani Caroline? Aliuliza askari polisi. Oscar kama amesema hajaua basi ni kweli hajafanya hivyo. Itakuwa hajafanya hivyo. Na mkitaka kujua kuhusu Caroline, muulizeni Oscar, atawaambia kila kitu. Asante sana kwa ushirikiano wako Auntie Sue. Kuanzia sasa hivi utakuwa uko chini ya ulinzi wa polisi. Sio kama mtuhumiwa hapana, bali kama shahidi wa kesi. Ni sawa tu, sina cha kupoteza tena katika maisha yangu. Nimeshapoteza kila kitu, alijibu Auntie Sue. Upande mwingine wa simulizi. Vipi mwenzangu wewe Popwe? Mbona ufumbi macho? Akauliza sana kana geuka upande ambao alikuwa amemkuta Caroline kana mtizama. Haya Popo kesha, alijibu Swaleni baada ya kuto kujibiwa na Caroline. Akajifunika shuka hadi usoni kisha akaendelea zake kulala. Baba Amari aliita Nuhu baada ya kumwona babake akiwa amesimama pembeni ya mlango aliokuwa amelala Swaleni na Caroline. Hakuwa na amani kabisa na Caroline, alikuwa anahisi huenda akamuulia Swaleni wake. Shh, Amari alikuwa amemfuata mwanae na kumbeba kisha akamrudisha ndani. Kwa nini hujalala? Ah, mimi nimesikia kuja nimeamka sijakuona, akajibu Nuhu. Nilikuwa nimeenda kutizama kama mama yako yuko salama. Vipi umeshakojoa? Bado, alijibu Nuhu. Hatuna basi kukojoa mbwa fulani. Amari alikuwa amempeleka mwanae uani na baada ya hapo alikuwa amembembeleza akalala kitasa kama kimefunguliwa taratibu na akamegeuka kutizama nani ambaye ufungua mlango. Swareni, nini shida, mbona umekuja huku usiku wote huu? Amari, twende tukalalane. Amari alijikuta akiwa anacheka tu kwa anatikisa kichwa chake. Haya, tunaenda kulala na wapi? Akauliza Amari kwa anatizama kama Nuhu alikuwa amelala. Hata sebleni, huyo mchumba wako nimemchoma kile kichupa kingine cha usingizi kuamka hapo hadi kesho. Okay, no, aliita Amari na kujibiwa. Amari akarukia upande alioko Swaleni na kumbeba juu juu, wakianza romance ya popo na vurugu za kutosha wakiwa wanatoka zao nje ya chumba alichokuwepo Nuhu akiwa anaendelea na fujo zao, na Nuhu alifungua macho yake. Hey, bana mama. Wamekulana midomo. Palipambazuka asubuhi alikuwa ni siku ya kucheka cheka kwa Swaleni tu huku akiwa anajitengenezea nywele zake. Amari alitazama kama Caroline alikuwa yuko karibu na jikoni alipo Swaleni. Baada ya kuthibitisha hayupo karibu, alikuwa ameenda kumshika Swaleni kiuno kisha kama amesimama nyuma yake na kumbusu shingoni. Swaleni alikuwa anazidi kuchekesha tu. Amari alitoa epo na kusimama pembeni ya Swaleni huku akiwa analila na kumtizama. Fanya mpango basi na tulalane. Tena akauliza Swaleni kana mtizama Amari. Nataka tena la leo, akajibu Amari. Haya, imebaki ile dawa moja tu, nitaifanyia kazi, alijibu Swaleni. Amari, leo tufanye muda mwingi sawa? Sawa, alijibu Amari akitabasamu kisha akaita Swaleni. Abe, kikulu nazidi kuwa mtamu we mtoto eti. Alicheka zake Swaleni huku akiwa anatengeneza nywele zake. Nataka tufanye haraka haraka ili tupate muda mwingi wa kuwa peke yetu, sawa? Sawa, alijibu Swaleni. Unataka kulala midomo kama jana usiku eh? Akauliza Nuhu na wote wakashtuka na kugeuka wanamtizama kisha wakatizama kama Caroline alikuwa ameyasikia yale maneno. Kulala midomo? Jana gani tena hiyo? Akauliza Amari akanambeba mwanae. Jana usiku mlikulala midomo alafu ukawa umembeba mama na kutoka na nje, alijibu Nuhu. Ah, uko umelala eh? Akauliza Amari na Swaleni akabaka anacheka tu. Ah, nililala lakini niliwaona. Usimwambie Caroline, sawa? Kwanza ni tabia mbaya kuongea vitu na baba na mama yako wanafanyaga usiku. Sawa mtoto wangu mzuri? Ndio, alijibu Nuhu. Kama hutamwambia mtu nitakununulia ndege hiyo hapo kubwa ya kupaa. Uongo, babako hana hata baskeli, ndege anaitolea wapi? Swaleni alikuwa ameamua kujibu tu hivyo kumchanganya mwanae. Swaleni, wacha ujinga. Kwani baba si ana gari na pikipiki? Ziko nje huko. Usimwambie mtu sana kununulia gari lako au pikipiki. Nataka gari, akajibu Nuhu. Aya, ila hakuna kusema hichi ulichokuwa umekisema hapa, sawa? Kasemaje? Akauliza Caroline akiwa anatokea chumbani kwake. Kwamba umemuulia kaka yake, alijibu Swaleni, na Caroline akashtuka huku akimtizama Amari na Swaleni alipojibu hilo swali wala hata kumtizama wala kuwa na biashara naye. Kwa nini? Mimi sijamuua Nuru, kila mtu anajua kabisa Nuru alikuwa ni mwizi akapigwa hadi kufa. Hapana, hakuwa mwizi. Polisi wamesema kuna mchezo mchafu ulifanyika, ila usijali, huyu alikuwa ameota tu ndo nimemkataza. Asia anasema hayo tena, ila nikimkataza huyu mama yake nahisi yeye ndo ambaye kamwambia mtoto aseme hayo, akajibu Amari. Ndiyo, vitu vyote vibaya vya shetani Swareni, alafu yale mazuri yote ni ya malaika Caroline. Mr. J alifungua mlango na kuingia ndani. Ah, babu yangu umekuja?
Nuhu alijitikisa mikononi mwa baba yake akiwa anataka amwachie ili amfuate Mr. J. Amari alimweka chini na Nuhu kama ameenda kumlaki babu yake. Hello, ushakuwa mzito tena SN. Nini ambacho umekula jamani asubuhi asubuhi yote hii? Ah, bado sijala, mama ndo anapika, alijibu Nuhu. Yaani nilijua tu ndo maana nikaa nimekuletea vitu vya kula asubuhi sasa hivi. Hapa tuna sambusa kama zote hapa, tuanze kula. Babu, njoo nikwambie. Nuhu alimvuta babu yake sikio. Baba na mama jana wamekula na midomo. Kasha sema ni katoto kana tabia za kike kabisa, hata sijui kakoje hadi. Alizungumza Amari chini kwa chini. Mr. J alimtazama Amari ambaye alikuwa akitazama kwingine tu. Caroline, umesimama muda mrefu kipenzi changu, kwa nini usikae kwanza? Amari alipotezea hilo na kuondoka pale Mr. J kama amemsogelea binti yake. Yameisha? Akamuuliza Soren. Yeah. Nilijua hawezi kabisa kujizuia akiwa karibu na wewe. Safi sana. Hii alijifanya ngumu. Ona sasa alivyo yeyuka tu kama ice cream juani. Sasa mjukuu wangu, hebu njoo kutuleta sambusa zetu bwana. Amali aliwasha TV lakini bado taarifa juu ya kusakwa kwa Mr. X ilizidi kurushwa. Hey babu, huyu ndo alimchoma kaka Nuru kisu huyu. Nini? Akauliza Mr. J kwa tahamaki kweli kweli na kutazama TV. Baba, si nilikwambia kwamba kaka Nuru alikuwa amechomwa kisu alafu ndo akaitwa mwizi? Ni huyu hapo ndo alikuwa amefanya hivyo. Una uhakika? Aliuliza Mr. J. Jamani, sio vizuri kumwamini mtoto mdogo kama huyu hapo jamani. Karolina kama dakia juu kwa juu. Ya, aliniambia lakini sikuweza kumwamini kwanza. Mtizame nani ambaye anaweza kumwamini mtu kama huyo. Alipotezea Amari. Mimi namwamini. Swali na babake Mr. J alijibu hayo. No, una uhakika ulimuona? Ndio. Alimchoma kisu cha hapa, alafu akaita mwizi na kumtupia simu, ndo watu wakawa wameanza kumpiga Kanuru. Amari aliita Karolina kana mfuata Amari. Usijali, mimi siwezi kabisa kumwamini mtoto kama huyo. Alijibu Amari alikuwa ameitwa na hapo hapo alikuwa amesikia hodi mlangoni. Swarini alienda kufungua. Naitwa Inspector Bashiru kutoka kituo cha kati. Caroline James? Ayule pale malaika Caroline, alijibu Swareni. Tafadhali tunakuhitaji kituo cha polisi kwa ajili ya maswali kadhaa. Maswali gani? Juu ya kifo cha Angel pamoja na Nuru. Ehe, nilisema, alijibu Swareni. Afande, na kuna ushahidi mwingine hapa. Baba, usimuingize mwanangu katika ile ese, aliita Amari. Polisi yule pale akamchoma kaka Nuru kisu na kumuita mwizi. Alisema Nuhu huku akiwa anaonyesha mkono kwenye television. Yaani huyu mtoto hawezaki kabisa kufunga bakuli lake kabisa yani. Lo. Msikilizaji, tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Yalaaniwe Mapenzi. Wewe unaongelea nini kuhusu mapenzi? Umewahi kukutana na kitu gani katika maisha yako ambacho kitakufanya ulaani mapenzi? Tukutane kwenye comment section katika sehemu ya mwisho ya 12 ya simulizi yetu ya Yalaaniwe Mapenzi, ukiwa umetusimulia kwa ufupi tu kisa cha maisha yako ambacho kinahusiana na mapenzi mpaka unalaani mapenzi. Wewe ulikuta kitu gani kwenye mapenzi mpaka ukaamua kuyalaani mapenzi pengine? Au wewe unataka mapenzi yabarikiwe tu siku zote, sio? Basi fanya hivyo, dondosha comment yako hapo chini kama unabariki mapenzi au unalaani mapenzi. Anza kwamba nalaani mapenzi afu tupe kisa chako. Na kama unabariki mapenzi basi andika kwamba nabariki mapenzi afu tupe kisa chako ni kipi kwa nabariki mapenzi. Tunamalizia kama hivi. Salma Rashid Ramadhani ndo mtunzi wa simulizi yetu. Na tukimaliza hapa nimekumbuka jina la simulizi inayofuata inaitwa Maiti ya Rais Isakwe, kitu kama hicho. Maiti ya Rais Isakwe. Bibi Salma anakuambia kwamba mkaandika action, yani upelelezi na ujasusi. Sasa yeye anaandika mapenzi na comedy. Sasa leo katuandikia upelelezi na ujasusi. Sasa kama comedy zinakosekana humo ndani. Usikose kuwa nami katika simulizi hiyo mpya kutoka kwa Salma Rashid Ramadhani inayokwenda kwa jina la Maiti ya Rais Isakwe. Tumalizie kwanza uhondo wa simulizi ya Yalaaniwe Mapenzi tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi hii. Mambo yalienda kama ifuatavyo. Sawa. Alinungunika Amari. Then inabidi naye pia tuende naye polisi ili tukayaandike maelekezo yake. Karuni, tunaomba utangulie mbele. Mimi sihusiki na chochote kile afande. Ndio tunajua, ila tunahitaji tu maelezo yako kwa ufupi kama ulivyokuwa umefanya mwanzo. Alijibu askari na Karuni kama mtizama Amari ambaye naye pia kwa wakati huo alikuwa akimtizama mwanae tu. Amari, usijali na kufuata, alijibu Amari. Tunahitaji mtu mmoja kwenda na mtoto. Naenda naye, alijibu Mr. J. Baba, nadhani kwamba wewe ungebaki na Soren, ana machache ya kuweza kuzungumza na wewe. Hapana, naenda na mjukuu wangu mpaka nijue hatima ya mjukuu wangu mwingine, alijibu Mr. J, kisha akambeba na sambusa zake alizokuwa amekuja nazo kwenye kimfuko, kisha kama ametoka nje akiwa na mjukuu wake mkononi. Karo, tangulia, ngoja basi nitafute namba za wanasheria hapa. Mimi nitakuja na pikipiki yangu nyuma.
Caroline alitikisa kichwa na kukubaliana na alichokuwa ameambiwa. Alifuatana na askari wa polisi. Yaani mtoto aweza kufunga mdomo kama wewe. Anajitafutia matatizo tu. Alalamika Amari na kuketi kwenye sofa. Soreni alienda kufunga mlango na kutupa apron kisha kama amemfuata Amari na kumpandia kwa juu. Soreni, sipo kwenye mudi kabisa, hebu shuka hapa. Sasa hivi vitu vinahusiana vipi na mudi? Akauliza Soreni na kuanza kumfungua shati la Amari. Soreni, hebu niache bana. Wewe mudi ya kufanya unitolea wapi? Ina maana kwamba uone kwamba mtoto kaenda kuongea yale yote ambayo tulikuwa tukimweka mbali nayo? Ah, kwani ukweli si ungejulikana tu, haijalishi kama angeongea yeye au ningeongea mimi. Alijibu Soreni na kuvua nguo yake ya juu na kisha akabaki kifua wazi. Soreni, hebu acha kunivulia nguo bana, unanitia hasira ujue. Si ndio eh? Akauliza Soreni na sasa alikuwa ameelekea mdomoni na kumbusu Amari mfululizo. Soreni, niache bana, alizidi kulalamika Amari ambaye ulimi wa Soreni ulikuwa umeanza kupita shingoni mwake. Nitakuacha usijali, alijibu Soreni na kuikamata mikono ya Amari alafu akawa ameshikisha kifua chake. Soreni, na waza kuhusu mtoto, hebu niache bana. He's fine, yuko na babu yake, kwa hawezi kabisa kuruhusu kimtoke. Niamini mimi. Haya, tunafanya haraka haraka alafu tunaenda kwa mtoto eti. Alijibu Amari ambaye alishanogewa kitambo tu ila alikuwa anajikaza. Alijibu swali na sawa yake, alijibu akiwa tayari kashapinduliwa juu chini. Karoni akiwa ndani ya gari la polisi alifikicha fikicha kucha zake huku akiwa anamtizama Nuhu ambaye hakuwa na habari naye zaidi ya kutafuna tu zake sambusa. Nuhu alipogundua Karoni anamtizama alimuuliza, "Nikupe?" Karoni alifyonza na kutizama upande wa pili wa gari. Ndio maana hata mama anakuitaga muuaji, alizungumza Nuhu. Wenu, shika adabu yako. Mr. J alimtaka mjukuu wake achunge maneno yake anayozungumza. Caroline alikuwa amefikishwa kituo cha polisi. Akiwa anaingia ndani ya kituo cha polisi shangaa kuwaona baadhi ya wafanyakazi wa Prince Oscar na alitambua kwamba yeye ndo amefanya akawa yuko hapo. Utasubiri hapa. Aliketishwa ndani ya chumba kimoja kilichokuwa na mtu mmoja ndani yake, naye alikuwa ni yule inspector aliyekuwa mmoja Auntie Sue, akiwa na cheni ambayo ina kamera na kinasa sauti. Askari alikuwa amevaa kiraia, hivyo alionekanika kuwa ni wa kawaida tu kwa Caroline. Aliinuka na kuanza kuzunguka zunguka pale ndani ili kuweza tu kumtia pressure Caroline. Yaani nikitoka hapa huyu Oscar nitamuua na hapa. Mlango uligongwa na alikuja kushikwa na maaskari wawili. Jamani, nimeshawaambia mimi si chochote kile kuhusiana na kifo cha Nuru. Ni kweli kwamba nilikuwa nimepewa hela lakini sikumuua. Alitolewa nje na gia hiyo mlango ulipokuwa umefunga. Caroline alisimama ndani ya chumba kile. Huyu anahusika vipi na kifo cha Nuru? Caroline alikuwa ameanza kujiuliza na Inspector Betty aliambiwa kwamba kuna shahidi huku juu ya kifo cha Nuru. Aliingia na kukutana na Nuru. Wow, kazuri yake jamani katoto. Ujambo? Sijambo, shikamoo. Unapenda kula sambusa eh? Eh, kama babu yangu, alijibu Nuru. Unajua hapa uko wapi? Ndio, babu kasema ni kituo cha polisi, lakini polisi hawafungagi watoto, wanawapenda na wanapaga magari ya kuchezea. Acha acha acha. Sasa babu yako kwa nini ameshakuambia siri yetu mapema hivyo? Wewe unapenda gari gani? Nataka lile kubwa linalokuwa linalia kipolisi. Babu kasema eti una kitu cha kutuambia polisi? Akauliza Inspector Betty na kuchukua sambusa kutoka mkononi mwa Nuhu alikuwa anataka kuila. Babu kasema niambie nilichomwambia. Ulimwambia nini babu yako? Nilimwona yule ambaye alikuwa amemchoma kaka Nuru kisu cha hapa, alafu akamuita mwizi na kumtupia simu. Ni upi sasa? Yupo kwenye TV nilimwona. Askari mmoja alileta picha yenye sura ya right man wa Prince Oscar. Ah, sio huyu, yule kwenye TV, washa TV nikuonyeshe. Iliweka picha Mr. X anuka amejibu ndo huyu huyu, kisha kama amechukua sambusa yake kutoka mezani alipokuwa ameweka Inspector Betty na kumwambia kwamba asante, kisha akaanza kuila. Inspector Betty alirudishwa kwa kusukumwa ndani ya chumba alichokuwemo Caroline. Niache mimi sina hatia jamani. Nye tafuteni muuaji wenu Oscar huko. Ananisingizia tu mimi sikumuua mimi Nuru. Betty alipiga teke mlango na kurudi kwenda kuketi huku akiwa anatikisa tikisa kichwa chake. Ningelijua ningemuulia mbali huyo Oscar, mpuuzi mshenzi sana huyo kijana. Hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja wa kuweza kumkamata Caroline kwa matukio aliyokuwa ameyafanya, hivyo basi alitakiwa ayaongee mwenyewe. Ningepata simu hapa ningempigia Mr. X amalize kabisa hii shughuli. Mr. X aliuliza Caroline. Betty alimtizama kisha kama amemfyonza na kuzidi kutembea tembea. Unamfahamu Mr. X? Hayakuhusu bwana. Kwanza kwani sijui nimewekwa na wewe sehemu moja ise. Wamekutuma uje unipeleleze? Alizugia Betty.
Hapana, bali namfahamu Mr. X, alikuwa na ukaribu sana na Prince Oscar. Unamfahamu Prince Oscar? Akauliza Caroline. Betty alimtizama tu pia akamjibu. Na wewe amekusingizia kesi eh? Hata mimi amenisingizia kwamba eti nimemuua Nuru. Huyu mshenzi, huyu mjinga kabisa huyu. Nimewaambia mimi sihusiki na chochote kile, lakini hawaamini jamani. Ni kweli kabisa na uaga watu. Lakini lili la Nuru alikuwa amepewa Mr. X, sijui hata na mwanamke gani huko. Una simu hapo tumpigie? Hapana, alijibu Caroline na mlango umefunguliwa. Mr. X bwana wako tunaye mikononi mwetu, nadhani kwamba kesi itaisha mapema sana. Aliletwa afande mmoja alikuwa amefunikwa tu uso wake na kuonyeshwa Betty. Betty aliyofuata kuleta kama fujo hivi na mwishowe alisukumiwa ndani kisha mlango umefungwa. Wameshamkamata. Ilibidi Caroline ashangae imekuwaje kuwaje kukamatwa Mr. X kwa sababu aliamini kwamba hawezi kukamatwa. Hapana, siwezi kutoka tena kwenye hii kesi, namjua mume wangu ni mwongo sana ise. Akipigwa vizuri atanitaja. Alitoa bastora na kumnyoshea Caroline. Wakifungwa tunatoroka vipi? Unataka kwenda na mimi? Umetoa wapi bastora? Naitwa Mrs. X. Ni rahisi sana kuweza kumnyang'anya askari ambaye hana umakini na vifaa vyake kazini. Tunaenda au unabaki? Akauliza Betty. Okay, nahitaji kutumia ili nitoke hapa. Alimnyoshea bastora. Hapana, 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 tunaenda. Caroline alikubali na kujua kwamba ulikuwa ni mtego mwingine. Piga kelele kwamba nakuua. Huyo mwenye kelele hapo nje lazima tu atafungua mlango. Caroline alipiga kelele na askari wote walikuwa wameenda kujificha, kisha mmoja kama amefungua mlango na alipozama tena ni Betty alimfyatulia risasi na ya bandia iliyokuwa imemdondosha chini na kumfanya atoe damu ilipokuwa imepigwa kifuko cha damu kilichokuwa kimevishwa upande alipokuwa amepigwa risasi. Betty alichomoka wa mwanzo na Caroline kama amemfuata nyuma. Walienda wakapanda pikipiki na kutimua mbio. Betty alimuingiza kwenye mtaa mmoja hivi wa washenzi na alipofika aliweka silaha chini ndani ya kichumba kimoja hivi kilichokuwa kina machaka machaka ya kutisha sana. Nataka nitoroke hapa, mimi sihusiani kwa vyote vile na huyo Mr. X na huyo mwanamke wake aliyekuwa akimpa kazi za mauaji. Alichomoa fedha ndani ya chumba kimoja hivi kikuukuu na kupanga mezani. Aliweka ndani ya begi lake dogo na alipokuwa amegeuka alikutana na silaha ambayo ilikuwa imemwelekea yeye. Wewe una shida gani na mimi tena? Nahitaji hizo pesa. Pesa? Hizi ni pesa zangu. Nimekusaidia tu kutoroka kituoni, baadaye unishukuru nataka kuniua. Hata mimi nahitaji kutoroka na lazima hizo pesa nizitumie. Ulikuwa hufahamu anayempa mumeo kazi, si ndio? Mimi ndo nilikuwa nikimpa kazi, kwa hiyo hizo pesa ni zangu. Nini? Akauliza Betty akijifanya kwamba anashangaa. Mimi ndo nilimpatia kazi ya kumua Jenny, mamake na Nuru, kisha nikampa kazi ya kumua Nuru, na baada hapo nikamuua na Angel pia. Na hiyo ajali ambayo ilikuwa imetokea jana alikuwa anapaswa kumuua Swari na Nuru. But amefeli na leo mnafanya mimi nikamatwe. Hapana, hapana. Haitakaa itokee. Alizungumza Caroline. Nipe begi la pesa. Kwa nini umefanya yote lakini? Betty alikuwa anazidi kumrekodi Caroline ambaye hakuelewa kabisa. Kwa sababu ya mapenzi tu. Kwa sababu ya Amari, ila kuanzia sasa hivi sijali tena kuhusu ya mapenzi. Yalaaniwe mapenzi. Alifuatia risasi lakini alishangaa kinaluka tu kigoroli. Alifyatua na kufyatua na mwishowe vilikuwa vimeisha. Asante Caroline kwa ushirikiano wako. Naitwa Inspector Betty. Afande, hebu mkamateni mtuhumiwa. Ngoja, ni nini? Mnanisingizia ni uongo, si ndio? Au ushahidi wote huko hapa? Alijibu Inspector Betty na kumuonesha cheni iliyokuwa ameivua na kumpa mtu wa IT wa polisi. Kupitia Caroline, Mr. X alikuwa ameweza kukamatwa na kupitia Prince Oscar naye Mr. Rightman alikamatwa. Kila mmoja alikuwa amehukumiwa kwa kesi zake zilizokuwa zinamkabili na Caroline akahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Sorin na Amari walifunga ndoa huku Ramson na Samra wakiwa ni washenga wao. Na huu unakuwa ndo mwisho wa simulizi yetu tamu, msikilizaji, ya Leo Mapenzi. Tukutane kwenye kigongo kipya, Maiti ya Rais Ipatikane, mnamo mwaka huu, kutoka kwa bibie Salma Rashid Ramadhan, mtunzi wa simulizi yetu. Asante sana msikilizaji, na kukumbusha tudondosha komenti yako hapo chini. Unaweza kuyalani mapenzi, na kama unayalani, kwa nini unayalani mapenzi msikilizaji? Eti tukutane katika simulizi mpya kutoka kwa Salma Rashid Ramadhani itwayo Maiti ya Rais Isako. Kutoka mapenzi na comedy, leo natuletea simulizi ya mapigano upelelezi. Sijui kama kutakosa comedy humo ndani, lakini naamini zitakuwepo kwa sababu huyu bibi anacheka kweli kweli, asikwambie mtu. Kutana na Salma Rashid Ramadhani katika uhalisia wake, anacheka sana huyu mdada. Basi tukutane katika simulizi mpya zijazo kutoka hapa Simulizi Mix. Asante kwa kuwa nami mpaka hapa, nikushukuru na niseme bye bye. Tuwe pamoja katika simulizi zijazo. Ciao.